Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Baadhi ya maeneo ya jiji la Mwanza bado kwenye barabara zetu bado yana giza, lakini kama ulivyokwisha kuona kwamba kutoka airport mpaka Ilemela tumekwisha weka taa za sola na zinafanya kazi. Lakini pia mwaka huu, mwaka ulioisha wa fedha 21/22, tayari tumeshaweka taa kutoka hapa roundabout ya CCM ambao tunaitaga 00 kuelekea Nyegezi, ambapo sisi tumeweka paka pale nani paka Pepsi, tayari taa zinafanya kazi. Lakini pia tuna mkandarasi anaendelea na uwekaji wa taa, anaitwa Enson Company wa Dar es Salaam. Tushampa kazi ya kuweka taa kutoka pale Ilemela Mlimani mpaka Pasiansi, na anaendelea tayari, ameshaweka zile nani msingi. Karibuni ataanza kupandisha nguzo pamoja na kuweka taa. Lakini vile vile kwa mwaka huu wa fedha wa 22/23 tayari tulishafanya manunuzi na tuna mkandarasi anaitwa American Company, naye ni wa Dar es Salaam, ataweka taa kipande kilichosalia toka Pasiansi hadi hapa CCM roundabout kwa maana 00, na ataweka vile vile na kwa barabara hii inayokwenda Musoma kutoka hapo CCM roundabout yani 00 mpaka na Igoma. Lakini pia ataweka taa kutoka pale Pepsi tulikoishia hadi Mkolani, taa za sola, kwa sababu tunajua wazi kwamba taa za sola gharama ya awali ni kubwa, lakini muda unavyoenda huwa gharama yake uendeshaji ni ndogo kulinganisha na taa za umeme. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunaona karibia miji mingi wanapenda kutumia taa za sola. Kwa bajeti ya mwaka huu 22/23 tumetenga kiasi, serikali imetenga kiasi kama cha shilingi bilioni 1.2, yaani milioni 1,200 kwa ajili ya kuweka taa tu hapa Mwanza mjini. Na mimi na imani mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu au mapema mwanzoni mwaka 2023 jiji letu litakuwa linang'aa kwa taa. Yaani mkataba wetu na mkandarasi ni miezi 6, kwa sababu kuna activity, kuna shughuli mbalimbali kabla ya kuweka taa. Hata chimba msingi, ataweka ule msingi, ataweka mabomba ile kushikilia nani taa, na atafunga taa. Na kama unavyojua sasa hivi ndio tuko kwenye manunuzi, na kwa awamu ya kwanza tulishamaliza manunuzi ambayo ndio tulipata mkandarasi huyu nani American, lakini bado zile taratibu za manunuzi zinazotakiwa kabla hajaanza kazi, kwa sababu bado mikataba imeshaenda kwenye vetting na imesharudi. Kwa hiyo bado sasa tunaelekeza hasa kwenda kuomba msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, sababu mikataba yetu haina kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo inabidi tuenda kuomba, tukisha kamilisha utaratibu huu wa ombi la kodi ya ongezeko la thamani kutoka TRA, basi mkandarasi tutampa barua ya kuanza kazi rasmi. Na kwa sababu Wanaotoa msamaha wa kodi ni idara nyingine ya serikali, sio sisi TANROADS. Lazima tusubiri utaratibu. Kama unavyoona mwaka ulioisha tumeweka pale junction ya kwenda makutano ya kwenda pale Kirumba sokoni, lakini vile vile tumeweka na pale Nyakato sokoni, na nyingine ni hii tuliyoweka ya hapo kupanda kwenda Bugando. Lakini bado tuna mahitaji kama ya taa mbili hasa ambazo ndio tunaona muhimu kwa sasa hivi baada ya kufanya analysis. Bado ile intersection ile ya kwenda Sauti pale Nyakato na no, Nyegezi, natarajia tuweke taa pale vile vile, na pale VETA Nyakato junction ya kwenda Buswelu, na tuna intend kuweka taa pale kwa mwaka huu wa fedha wa 2022/23. Hii miundo tunayoweka ya barabara, furniture zote za barabara tunazoweka uitunzwe, na ikilindwa na kutunzwa itadumu kwa muda mrefu. Kwa leo itapunguzia serikali matumizi yasiyo ya muhimu ambayo ya kurudishia rudishia taa mara kwa mara, kama watazitumia kwa fujo, kwa mfano zigongo na magari na kadhalika. Kwa leo wazitunze na watu wajue kwamba hizi ni mali yao, si kana kwamba sisi tunaofanya kwa niaba ya serikali kana kwamba ni taa zetu sisi au ni mali zetu sisi. Hapana, ni mali ya wananchi wote. Kwa hiyo kila mwananchi anawajibika kuitunza na kuilinda.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.